Muhimu ni kusimamia sheria ya usalama na afya kazini. Hii ni sheria namba 8 ambayo imepitishwa na baraza letu la wawakilishi mwaka 2005. Kwa hivyo tokea 2005 tumekuwa tukisimamia utekelezaji wa sheria hii, na kama ambavyo tunatambua kwamba Shirika la Kazi Duniani limepitisha declaration mwaka jana tu, mwaka 2022, na hasa kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakiwapata wafanyakazi katika maeneo ya kazi na sehemu ambazo wamekuwa wakitekeleza zile kazi zao. Inaonekana kwamba suala la usalama na afya ni suala muhimu, na hivyo mwaka jana tu imefanyika azimio na kuwataka member state kutambua kwamba suala la afya, suala la usalama na katika maeneo ya kazi ni haki ya msingi kwa kila mfanyakazi. Sheria hii imejikita katika kuangalia eneo la kazi, lakini pia hata maeneo ambayo mfanyakazi anaenda kwa ajili ya kutekeleza zile kazi zake, kwa sababu tunatambua kwamba kazi hizi zinafanyika katika maeneo ya ofisi yaliyo rasmi, lakini pia wakati mwingine wafanyakazi hulazimika kusafiri kutoka eneo lao la kazi kwenda sehemu nyingine katika kutekeleza shughuli zao. Kwa hivyo kote huko mwajiri anatakiwa kuhakikisha kwamba mfanyakazi yule anakuwa yuko salama wakati wote, na hasa tukizingatia kwamba katika maeneo yetu haya ya kazi wafanyakazi wanakuwa exposed na vihatarishi mbalimbali, au kitaalamu tunaziita ni riski. Riski hizi baada ya muda ndio tutakuja kuona matokeo yake, na matokeo yake yanakuwa si mazuri kwa mfanyakazi yule. Kwa hivyo kama ambao tunakuwa na wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika maeneo ya ofisi ambao wanatumia furniture tunazijua, viti, meza na vitu vingine mbalimbali. Kwa hivyo exposure ya riski zile kwa muda mrefu na bila ya mfanyakazi kutambua, basi zinapelekea malalamiko ya matatizo ya ergonomia. Maana anaweza akalalamika mgongo, mfanyakazi anakuwa exposed na uvutaji wa hewa ambayo quality yake haiko salama. Baadaye mfanyakazi yule kitakachotokea ni kuumwa na mapafu, na si kuumwa kwa maana ya matatizo au maambukizo madogo, lakini inawezekana hata akawa hewa aliyokuwa anaivuta ndani yake kuna active ingredients za kusababisha cancer. No. Lakini pia kuna mavumbi, kuna wafanyakazi kama sasa hivi tunaona kwamba tunatumia fusi, mawe katika kuyasaga na kutoa mchanga ambao tunatengenezea matofali ambao ni imara siku hizi. Naona yale mavumbi, ukiangalia viwanda vinavyochakata yale mafusi pamoja na mawe katika kutoa mchanga ambao utatengenezea matofali, ukienda ukiangalia kwenye hivyo viwanda watu wanavuta vumbi ambao ndani yake imethibitika kwamba kuna active cancer substances. Sasa kuzivuta kwa muda mrefu, yule mtu yanayotokea baadaye ni madhara makubwa. Hata tuangalie kwenye masoko yetu haya, masoko yetu ndani yake kuna ndege kwa maana jamii za kuku, kuna samaki, naona kuna mboga mboga, yani kuna fresh vegetables pamoja na wanyama mbalimbali wanapatikana. Lakini imethibitika kuwa na wanyama mbalimbali ambao huwa tunawatumia wanakuwa wanapata maradhi, na maradhi yale yanadondoka, yanayotoka kutoka kwao yanakuja kwa mwanadamu. Kama tunaangalia kesi just ya COVID-19. COVID-19 tunajua kwamba imeanza Wuhan, China, lakini imeanza kwenye masoko haya, wet markets zinaitwa. Na wet markets tunazozizungumza ni kama hizi ambazo tuko nazo Mwanakwerekwe, Mombasa, masoko haya ambayo tunayajenga. Maana ndani yake mnakuta kuna combination, kuna wanyama, kuna mboga mboga, kuna, kwa hivyo ni mazingira ambao movement ya wale pathogen ambao wanaweza kusababisha nayo inakuwa, kwa hivyo possibility ya kupata matatizo kuanza kwa yule mfanyakazi na ikaruka tena kwa jamii ni kubwa. Kwa hivyo COVID-19 ni miongoni mwa maradhi haya ambayo yameanza katika sehemu za kazi, kwa sababu masoko ni sehemu za kazi.
Umuhimu wa wafanyakazi kuweza kujua huu usalama na afya kazini, kwanza ni haki yao ya msingi, pia vile vile ni kuwawezesha kuweza kufanya kazi Wakiwa katika hali salama na yenye afya kutokana na mazingira ya kazi wanayofanyia, kwa sababu endapo mtu ataweza kufahamu usalama na afya kazini, itakuwa hayuko tayari kuweza kufanya kazi bila kuweza kutumia vifaa kinga ambavyo vitamruhusu kuweza kumpelekea kuweza kuwa katika hali ya usalama muda wote anapokuwepo katika mazingira yake ya kazi. Kwa upande wa government bado haijaplay vizuri kutokana kwamba kulikuwa kuna mgongano kidogo wa kisheria baina ya hii sheria ya usalama na afya kazini, sheria namba 8 ya mwaka 2005 pamoja na sheria ya utumishi wa umma, kwamba ndani ya sheria ya utumishi wa umma iliwataka kwamba wakaguzi wa afya na usalama kazini lazima wawekewe mwongozo. Kwa mwongozo huo umeanza kutoka mwaka 2018 na baadaye kufika 2019 kabla ya kuweza kulanchiwa, maana kwamba kuweza kuzungumziwa kwa wakubwa, ikaingia corona. Kwa hivyo kiufupi kwamba katika sehemu za serikali bado yani hatujafanya vizuri.
Nina ushauri kwa waajiri wajitokeze kwa wingi kuja kufanya usajili wa sehemu zao za kazi. Usajili huo unaweza ukawasaidia yeye na waajiriwa wake katika kuweka mazingira, afya za wafanyakazi zikawa ziko kwenye kiwango cha hali ya juu. Na kwa waajiriwa ni vyema kuja kutumia vifaa vyote vya kinga wanavyopewa na mwajiri wao, na pia waweze kuwa makini kwenye kuvitumia hivyo vifaa vya kinga wanavyopewa na vifaa wanavyovitumia katika shughuli zao mbalimbali za kwenye kazi, kama kwenye sehemu za construction, kwenye mahoteli, vote hivyo kuna riski mbalimbali ambazo zinajitokeza zinaweza kuhatarisha usalama wa waajiri na waajiriwa. Hivyo tunaomba muje kufanya usajili, tunakuja kukagua na kuweka usalama katika sehemu za kazi zote kuwa salama.